Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu, simulizi pendwa ambayo tulianza nayo sehemu ya kwanza, tukashuka vizuri mpaka sehemu ya pili, sehemu ya tatu na hatimaye leo na kuletea sehemu ya nne. Kwa wale ambao tumeanza wote, mtakuwa mnajua nazungumzia simulizi ipi, lakini kwa wewe mgeni, kabla sijasema, kama hii ndo mara yako ya kwanza kukutana na YouTube channel hii na bado hujasubscribe, fanya hivi, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Utanishukuru baadaye. Hii itakufanya uwe unapata taarifa kila simulizi inapotoka. Msimuliaji wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Simulizi yetu inaitwa Mke Kikojozi sehemu ya 4, na hii ndo sehemu ya mwisho. Twende pamoja tukapate majibu ya maswali ambayo tulibaki nayo kwenye sehemu ya tatu. Mbona leo sikuelewi Halid? Panda kitandani ulale Mwantumu. Sitaki maswali. Ilibidi afuatie amri ya mumewe. Mwantumu ilibidi tu apande kitandani. Sogea upande wako usije kunikojolea upande wangu. Aya, nimekuelewa. Dalili za kuanza kuchokwa na Halid Mwantumu alianza kuziona. Mawazo tele yalitawala kwa maneno aliyoambiwa na Halid. Wakati yeye akiwa kwenye mawazo, mwenzake ndo kwanza alianza kutafuta usingizi. Mwantumu alimtazama mumewe na kunyanyuka kitandani. Alitoka chumbani na kuelekea upande wa jikoni. Kitendo cha kuona friji alijikuta akitamani kunywa maji ya kunywa na hakujali kama Halid kamzuia. Mwantumu alikamata glasi na kufungua friji. Alimimina maji ya kunywa na kuanza kunywa taratibu. Wifi, kumbe uko jikoni? Sauti ya Asma ilimshtua Mwantumu. Ndiyo, bado hujalala tu? Leo sina usingizi kabisa, sijui umeenda wapi. Asma alijibu na kumsogelea karibu zaidi Mwantumu. Kawaida siku hazilingani. Na kweli, kwa nini kaka alikuzuia kunywa maji ule muda? Utamweza kaka yako? Mimi naye tulipinga, si unajua tena mambo ya ndoa. Kumbe hapo sawa. Nilishtuka nikasema nini tena hiki jamani? Wala hamna tatizo, ni matani yetu tu. Mwantumu na Asma waliendelea na maongezi na muda huo huo alifika Halid na kumkuta Mwantumu akiwa ameshika glasi ya maji kwenye mkono wake. Aliangalia Asma akajiongeza mwenyewe. Aya wifi, usiku mwema. Nawe pia Asma. Kaka, usiku mwema. Na kwako pia. Halid alimjibu dada yake na kuweka tabasamu. Walibaki wawili tu jikoni. Halid alimsogelea Mwantumu. Wewe si nilikwambia usinywe maji? Nilisikia kiu mume wangu. Hichi ni kiburi sasa eh? Au unakojoaga makusudi kitandani? Unawaza tofauti, hata mimi sipendi, ila kiu kilinishika. Ungevumilia tu, kwani ungekufa kama usingekunywa maji leo. Sasa ole wako unikojolee kitandani Mwantumu. Halid aligeuka na kuondoka kwa hasira. Kumbe Asma hakuwa mbali, alisikia kila kitu, na baada ya kusikia kakake anakuja, alikimbia na kuingia chumbani kwake. Oh, kidogo anikute. Kumbe wifi anakojoa kitandani. Ndio maana kumbe watu wanatoa godoro wote wawili. Alizungumza na kushika simu yake ya kutaka kujali kama ni usiku. Pale pale alipiga simu lakini iliita pasipo kupokelewa. Ngoja nitamtafuta kesho asubuhi. Alipanda kitandani na kuiweka simu pembeni. Kwa upande wa Mwantumu alibaki mwenyewe akiwa kasimama jikoni huku akiwaza aende kulala chumbani au asiende. Ili kuepusha kukojoa kitandani na kumkera Halid, wazo alilopata ni kwenda kukaa sebleni na kuwasha TV. Mwantumu aliamua kuweka maji kwenye beseni na miguu yake aliweka ndani ya beseni. Hapa sitalala, nitakaa hivi hivi mpaka asubuhi. Macho yaliganda kwenye TV na uzuri kwake ubora wa nyumba hiyo ulifanya kusiwe kuna mbu wengi. Mpaka saa 8 usiku inafika, Mwantumu alikuwa macho. Miguu ilianza kuuma. Alikuwa anakohoa, lakini ni kikohozi tu kile ambacho kinamfanya mtu cha uchovu. Hii ni baada ya kukaa kwa muda mrefu, na mwisho aliamua kuitoa miguu yake kwenye beseni na kuiegesha kwenye kochi. Dakika 10 zilikuwa nyingi. Pale pale usingizi ulimchukua Mwantumu. Mida ya saa 11 alfajiri Halidi aliamka. Alishangaa kumwona mkewe hayupo chumbani. Askari wake alikuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya asubuhi. Halidi alishtuka, alishuka kitandani na kutoka chumbani akimtafuta Mwantumu. Ili anafika sebleni tu alimkuta Mwantumu akiwa amelala kihasara, na alivyotazama vizuri aliona mikojo upande wa chini. Alifyonza kwa hasira na kumsogelea Mwantumu.
Amka wewe mwanamke. Mwantumu alikurupuka kutoka usingizini. Ndo nini ulichokifanya? Mwantumu alijiangalia, maskini, tayari mambo yalikuwa yameshaharibika kwa kukojoa kwenye kochi. Bahati mbaya tu, nilipitiwa na usingizi. Ujinga gani Mwantumu? Umeshindwa kujiongeza kulala chumbani mpaka ukaamua kwenye kochi na unajua kabisa unakojoa. Sauti ya Halid ilimfikia mpaka Asma ambaye alikuwa chumbani kwake. Haraka aliamka na kwenda sebleni na kumkuta kaka yake akimgombeza Mwantumu. Macho ya Asma yalitoa kwenye kochi lililokojolewa na Mwantumu, ila alijifanya hajui chochote kile kilichokuwa kinaendelea. Kaka, kwani kimetokea nini? Wifi yako kikojozi. Ndiyo, acha leo nimwambie ukweli dada, labda utaacha kukojoa kama mtoto mdogo. Nitaficha mpaka lini? Halid aliwaka kwa hasira. Wifi. Mwantumu aliinamisha kichwa chini kwa aibu. Ah, na unapasafishaje hapa? Halid aliongea na kurudi chumbani akiwa na hasira. Mwantumu alikaa kwenye kochi ambalo lilikuwa na mikojo na kushika kichwa chake. Wifi, nyanyuka hapo, njoo ukae huko. Asma alimshika mkono Mwantumu na kumpeleka pembeni. Msamehe kakaangu, ndo hasira zake zilivyo. Mwantumu alikuwa kama bubu tu mbele ya Asma, aliona aibu mpaka kumwangalia usoni. Muda wote alikuwa ameinama kichwa chini. Haikupita muda, mfanyakazi aliamka na kuwasalimia huku akijiandaa kufanya usafi. Esther, abe dada, anza kusafisha kwenye ile kochi na upadeki vizuri hapa. Amna shida, nimekuelewa dada. Wifi, twende chumbani. Asma alimshika mkono Mwantumu na kumkokota. Alitoka naye sebleni akiacha maagizo kwa binti wa kazi ambaye ni Esther kufanya usafi. Asma alimfikisha Mwantumu kwenye chumba chake na kumuuliza, hii hali imekuanza lini? Tokea nazaliwa, sipendi ila najikuta tu nakojoa. Pole sana wifi, umeshawahi kutafuta dawa? Mwantumu aliitikia kwa kichwa. Hili ni tatizo kubwa wifi, umri huo kukojoa kitandani ni aibu mno, ila ngoja nitaangalia namna ya kukusaidia. Wakiwa kwenye maongezi, mlango uligongwa na sauti ya Halid ilisikika nje ikimuita Asma. Abe kaka, mwambie huyu atoke huko chumbani. Mwantumu alijiongeza mwenyewe na kutoka chumbani. Alimkuta Halid akiwa kasimama mlangoni. Samahani kwa kukufokea mke wangu, ni hasira tu, twende chumbani. Walipelekana chumbani na kilichomfanya Halid ajishushe ni kuhitaji tu haki yake ya ndoa baada ya jogoo kuwika kwa muda mrefu. Baadaye Halid alimchukua Mwantumu na kuondoka naye. Asma aliachiwa uwanja ndani ya nyumba. Alishika simu yake na kupiga simu na ilipokelewa. Dada, nina habari mpya. Habari gani? Huwezi kuamini wifi analimwaga kitandani. Analimwaga nini sasa? Hebu ongea lugha inayoeleweka. Fatma, kwani uelewi nini hapo? Namaanisha hivi, Mwantumu anakojoa kitandani, akome. Kaka alitaka mwenyewe. Nani alimwambia huyo mwanamke wa kukurupuka? Ndo hapo sasa. Kwani uko wapi saizi? Niko nyumbani kaka na wifi hawapo. Ngoja nije. Fatuma alikata simu akiahidi kufika ndani ya muda mfupi tu ili kupata umbea vizuri. Halidi alikuwa ndani ya gari akikamatia vyema usukani huku Mwantumu akiwa kakaa pembeni. Tunaelekea wapi Halid? Kuna sehemu na kupeleka ili wakakusaidia uache kukojoa. Mwantumu alikaa kimya na kweli walifika na Mwantumu alianza kutibiwa na baada ya muda walimaliza. Upande wa Halid alikuwa na uhakika Mwantumu atapona na atakuwa sawa. Na muhimu sana huyu mtu aliyekutibu, lazima utapona. Ngoja tuone, au bado huamini? Ndio mpaka nitakapoacha kukojoa ndio nitaamini. Usiku sio mbali, utafika tu. Kingine, kesho kutwa na safari ya kikazi, kwa nitakaa huko kwa wiki mbili. Mbona siku nyingi hivyo Halid? Wiki mbili nyingi? Na wanawake wanajeshi jua waseme nini sasa? Basi sawa, nimekuelewa, tusifike mbali. Halid aliamua kumchukua Mwantumu na kumpeleka kwenye hoteli ya gharama. Upande wa nyumbani kwa Halid, Fatuma alifika na kumkuta Asma akimsubiri kwa hamu ndugu yake. Hivi ulichoniambia ni kweli au? Kumbe bado uniamini tu? Ndio, siamini. Nifate. Fatuma alimfuata Asma, walifika mpaka kwenye chumba cha kaka yake na kusukuma mlango. Mlango ulifunguka. Unasikia hiyo harufu kwanza dada? Sitaki kuamini kaka na pesa zake zote hizi anashindwaje kuwa mwanamke kamili mpaka kazama kwa kikojozi. Ndio hapo sasa Mwantumu kaumbika, lakini kwenye hili hafai kuwa mke wa kaka kabisa. Hujakosea Asma. Walisogea mpaka lilipo godoro la gharama na Asma alitoa shuka lililokuwa limetandikwa. Imetosha, nimeshaamini, patandike vizuri. Fatuma aliamua kutoka chumbani baada ya harufu ya mikojo iliyokuwa ndani ya chumba hicho Kumshinda. Fatuma alienda kukaa kwenye kochi na baada ya muda alifika Asma. Ngoja nimsubiri Halid ili nimshauri, siwezi kuvumilia kwenye hili. Au ameshawahi kuongea naye? Hapana, kwa kweli mimi mwenyewe nimepata uhakika leo tu kwamba Mwantumu kikojozi. Mtu na dada yake waliendelea kushauriana. Hotelini walifika Mwantumu na Halid, ndio hivyo aliyokuwa hoteli hiyo hiyo Jacqueline pamoja na Nasri. Mhudumu, ina maana usikia au? Mhudumu alikimbia mbio mbio, hakumfata Jacqueline alimuita kwa sauti. Karibuni jamani. Jumla wateja walio haya maeneo ni wangapi? Sijawahesabu dada, toka nenda kwa wahesabu baadaye urudi hapa. Mhudumu aliondoka na Nasri alishindwa kumwelewa Jacqueline kalenga nini kwa mhudumu. Idadi ya wateja kazi gani sasa nawe kipenzi? Nataka uwalipie wote wewe ili kila mtu ajue kuwa mwanaume wangu ana pesa mpaka zinamwagika. Nini wewe? Ndo hivyo. Nasri alilegeza tai, kijasho chembamba kilimtoka Nasri, akile Jacqueline alijua mwenyewe. Unanikosea Jacqueline, hizo pesa mimi natoa wapi sasa ya kuwanunulia wote hawa? Kabla Jacqueline hajamjibu alifika mhudumu. Dada, jumla watu waliopo hapa ni 33. Sawa, kawaambie waagize wanachotaka, mpenzi wangu hapa atalipa. Aya dada. Mhudumu alitaka kuondoka ila Nasri alimsimamisha kwa kasi ya umeme na kumsogelea. Acha, usiwaambie mimi, hiyo pesa sina. Nasri, kweli kabisa Jacqueline, wala sidanganyi, sina pesa ya kuwanunulia watu wote hapa. Mhudumu aliona mieyusho tu, aliamua kuondoka na kuacha wawili. Jacqueline alimsogelea na kumpiga kibao. Yaani wewe na kitengo chako hicho kikubwa serikalini unashindaje kuwahudumia watu walio hapa kama sio uchoyo tu? Jacqueline aliwaka na kuondoka akiwa kafura kwa hasira. Macho ya watu wote waliokuwa kwao, Mwantumu pamoja na Halid, walisikia kila kitu. Ingekuwa mimi huyo mwanamke angekula vibao mpaka ashindwe kutembea. We guna tu, usije ukajichanganya ukanifanyia hivyo, yaani nitakubamiza hiyo siku. He, sitajali kama ni Mwantumu au Mwintamu. Siwezi bwana kufanya kitu cha kijinga hivyo. Sema mwanaume ni mtaratibu sana. Nasri aliamua kujiondokea ili kukwepa macho ya watu ambao alikuwa anamtazama. Mpaka aibu kabisa, mwanamke mpuzi sana huyo. Mwantumu na Halid waliendelea kumlaani Jacqueline. Nasri alifika kwenye gari na kumkuta Jacqueline ndani ya gari anamtazama kwa hasira. Jacqueline, mi kosa langu liko wapi? Sikuwa na pesa ya kuwalipia wale wote. Umenikera bana. Ah, unashindaje kutembea na pesa ya kutosha? Basi aishe, siku nyingine nitafanya hivyo. Sawa, ila sijapenda ulichokifanya leo. Nasri alikubali kubeba mzigo wa lawama na waliamua kuondoka maeneo hayo. Ulikuwa ni muda wa kurudi nyumbani kati ya Mwantumu pamoja na Halid. Walifika na Halid hakutegemea kumkuta Fatuma ambaye ni dada yake mkubwa nyumbani kwake. Nimekusubiri mno kaka. Wifi, habari? Fatuma alikaa kimya na alijifanya kama hamsikii Mwantumu. Wifi, habari? Mwantumu alirudia kwa mara nyingine, lakini bado Fatuma aliendelea kukaa kimya. Husikii kama unasalimiwa? Ah, mawazo yalikuwa mbali. Nzuri tu wifi, za huko mtokako? Salama kabisa. Mwantumu aliwaga na kuondoka, na Fatuma baada ya kuona Mwantumu kaondoka alimsogelea Halid karibu. Kaka, kuna kitu nataka nikwambie. Niambie. Hivi naona huyu mwanamke hafai kuendelea kuwa mke wako, atakuaibisha bure huyu Halid. Wewe si wa kuwa mwanamke kikojozi. Kwanza nani alikupa hizi taarifa? Fatuma alikaa kimya na Halid alijiongeza mwenyewe. Asma, Asma, we Asma. Abe kaka. Asma alifika na kuitwa na Halid. Nani kakupa ruhusa ya kutoa mambo ya kwenye nyumba yangu kuyapeleka nje? Asma alikaa kimya na kuuliza, nani kakupa ruhusa? Mi pia ni ndugu yako, natakiwa kujua kinachoendelea ndani ya nyumba yako Halid. Fatuma aliongea. Weka kimya kwanza, subiri nimalizane na huyu Asma, na kuonya kama utaendelea hivyo tabia hiyo utaondoka ndani ya hii nyumba. Sitaki kabisa mtu kutoa mambo yanayofanyika humu kuyapeleka nje. Nadhani utakuwa umenielewa. Asma aliitikia kwa kichwa na kusogea pembeni. Halid alimgeukia Fatuma na kumkabili vizuri.
Kabla sijamuoa Mwantumu nilikuwa najua kuwa ni kikojozi. Kwa sitaki kuona mtu ananishauri chochote kile. Haya. Wakiwa kwenye maongezi, hodi ilisikika upande wa nje. Alikuwa ni Hawa ambaye alifika pale akitaka kuonana na Mwantumu. Mwantumu mwenyewe hakutegemea kumuona Hawa. Kumbe ndoa tamu, nimekutafuta mno kwenye simu ila hupatikani Mwantumu. Nilibadilisha namba ya simu, tena tukakae nje. Walipelekana mpaka nje na kufanya maongezi. Hitaji la Hawa lilikuwa ni namba ya simu ya Mwantumu tu na alifanikiwa kuipata baada ya kumuomba. Baadaye aliondoka huku akimwahidi atamtembelea siku nyingine. Usiku ulifika, Mwantumu alitaka kuona usiku huo kama atalimwaga kweli kitandani baada ya kutibiwa. Alipanda kitandani na kuchapa usingizi. Katikati ya usiku wa manane, wakiwa wamelala na Halid akiwa hana hili wala lile, Mwantumu aliamka. Alijitazama na kugundua tayari kashavuruga mambo, yani kalimwaga kama kawaida. Pale pale alianza kumwamsha Halid. Amka Halid, kuna tatizo? Ndiyo. Halid aliamka kwa ajili ya kumsikiliza mkewe. Imetokea tena, bado sijapona. Umekojoa tena? Ah, mi nimechoka sasa. Tatizo gani hilo ambalo aliishi? Halid alifyonza, akafyumu na kuongea kwa hasira na kulala kitandani. Mwantumu alibaki akimwangalia tu na hata hamu ya kuendelea kulala ilikata. Alinyenyuka mwenyewe na kutoka chumbani. Moja kwa moja alielekea mpaka sebleni na kukaa kwenye kochi. Mawazo yalikuwa mengi kwa Mwantumu. Asubuhi ilimkuta akiwa kakaa sebleni. Halidi aliamua kuibeba godoro na kulitoa nje. Wakati yote inafanyika, Fatuma na Asma waliweza kumuona. Kaka, ndo maisha gani haya? Kwani wanawake wa maisha ya kuoa? Fatuma, usiingilie mambo yangu. Hilo ndio tatizo lako, ukiambiwa unakuwa mkali. Olewa na wewe tuone kama hatutakutana na changamoto kwenye ndoa yako. Fatuma aliamua kunyamaza baada ya Halid kuwa mkali. Baada ya muda, Mwantumu alipigwa simu na namba ngeni. Alipokea na sauti nzito ilisikika kwenye simu yake. Haikuwa ngeni kwa Mwantumu sauti hiyo. Mwantumu, nahitaji tuonane, kuna jambo la muhimu nataka tukwambie. Ongea tu, nakusikiliza. Nimeumia mno wewe kuolewa Mwantumu, mwenzio bado naku. Aliona Lucas anataka kumvurugia ndoa yake, alikata na kutaka kuendelea kumsikiliza. Lucas alipiga kwa mara nyingine, lakini simu ilikuwa haipokelewi. Nani anakupigia simu? Sauti ya Halid ilimkurupua Mwantumu. Kuna mtu ananisumbua. Halid alitaka kusikia mwenyewe kwa kuichukua simu ya Mwantumu iliyokuwa bado inaita na kupokea. Moyo wa Mwantumu ulianza kwenda mbio. Nani anayemsumbua mke wangu? Ukimya ulitawala kwa sekunde kadhaa baada ya Halid kuuliza. Upande wa pili, Lucas alichokiwaza alikijua mwenyewe. Alimpa jibu lililomkasirisha Halid na kuanza kufoka kwa hasira sana. Alibamiza simu chini na kuipasua. Mwantumu alishindwa kuelewa alichojibiwa Halid na Lucas, maana hakusikia mazungumzo yao. Mdomo ulikuwa mzito kumuuliza Halid. Kumbe ndo upumbavu unaofanya Mwantumu. Nini Halid, mbona sikuelewi? Swali langu ndo upumbavu unaofanya? Halid alizidi kumchanganya Mwantumu. Hakuelewa alichokuwa anaulizwa na Halid. Alibaki tu anaweweseka. Sielewi unachoniuliza. Kofi lilitua kwenye uso wa Mwantumu na Halid alizidi kupandwa na hasira. Asma pamoja na Fatuma baada ya kusikia makelele waliamua kuja mbio mbio. Kaka, kuna nini? Kipi kimetokea kaka? Mbona mnapigana? Wote wawili walimuuliza Halid kwa wakati mmoja. Fatuma: abe kaka, nenda kapakie nguo za huyu kikojozi kwenye begi na ulitoe nje. Aya kaka. Fatuma alivyokuwa anatamani kumwona Halid akimwacha Mwantumu kisa tu kikojozi, alienda chumbani haraka. Mwantumu alikuwa bado kwenye mshangao, hakujua Lucas kamwambia nini Halid mpaka kupelekea kumpiga kibao na kutaka kumfukuza. Begi lililetwa na Fatuma, tena alilitoa mpaka nje. Haya, nyanyuka uondoke. Kipi nilichokukosea Halid? Ukiendelea kuniuliza maswali nitakupasua Mwantumu, tena nitakata hiyo mironjo yako mpaka ushindwe kutembea. Ondoka tu hivi, kaka ameshasema.
Fatuma alianza kumtoa nje Mwantumu. Talaka yako inakufuata huko kwenu. Mwantumu hakutaka kujibu zaidi ya kutoka nje ya mjengo wa Halid. Kilichokuwa kinamchanganya ni kutamani kujua kile alichokisikia Halid na kukasirika. Majibu pekee alikuwa nayo kwa Lucas. Mwantumu aliondoka na kuelekea kwao. Mama Mwantumu alipigwa na butwaa baada ya kumwona binti yake tena akiwa na mabegi. Nini kimekupata mwanangu? Narudi muda sio mrefu. Mwantumu aliweka begi lake na kuondoka. Alifika alipowahi kufanya kazi tena akiwa na sura ya shari kabisa. Kila alikuwa anakutana naye njiani alimpita kama hamjui. Lucy mwenyewe alishangaa kumwona Mwantumu akiwa kwenye hali ile. Huyu yupo sawa kweli? Sidhani kwa kweli, inaonekana kuna mtu anamtafuta. Lucy alikuwa kakaa na mfanyakazi mwenzake na walikuwa wanazungumza. Mwantumu alikuwa akimtafuta Lucas. Alibahatika kumkuta akiwa ofisini kwake na timbwili lilianza mle mle baada ya Mwantumu kumkaba shati Lucas. Umemwambia nini mme wangu mpaka kaamua kunifukuza? Lucas alicheka kwa dharau. Mwantumu naye aliona anataka kupandwa kichwani. Alikusanya fundo la mate mdomoni na kumtemea Lucas. Lucas alikuwa amechukia, alianza kumpiga Mwantumu. Karibu kila mfanyakazi alifika eneo la tukio akiwemo Angel mpaka meneja mwenyewe. Waliachanishwa huku Mwantumu akitoa matusi ya nguoni. Hata Lucas pia alikuwa anatukana. Nilikuwa nawaambiaga siku zote mtu anaitwa Mwantumu alafu unategemea awe timamu kweli? Angel nyamaza, hatujui chanzo ni nini mpaka wagombane. Kwani hamwezi kujiongeza jamani? Hawa wamekumbukana ndo maana iko hivyo. Meneja aliwachukua na kuelekea na ofisi yake, yani ofisini kwake. Mwantumu hakutaka kumficha, alimwambia kila kitu meneja. Huyu mwanamke muongo tu meneja, sijavunja ndoa yake wala nini, sema kaamua tu kuja kunifanyia fujo. Lucas, kaa kimya, endelea Mwantumu. Lucas, yani nimekuvumilia mno, sasa hivi naona imefika mwisho. Lucas, na mimi naona kabisa nimekuvumilia. Kwa umeamini maneno yake huyu mwanamke jamaa yangu? Nikiwa kwenye hichi kiti usiniite jamaa, niite meneja. Huna kazi kuanzia leo. Yaani kisa huyu tu au ni yule demu wako niliyepita naye umeamua na wewe kupitia umo umo? Meneja hakutaka kumjibu zaidi ya kuinama na kuandika barua ya kumtimua kazi. Fresh tu, hata hivyo kazi yenyewe ya kipuuzi, najiweza mtaani. Lucas hakutaka hata kusubiri barua, alinyanyuka na kuondoka, na Mwantumu naye aliamua kuondoka. Mwantumu alifika kwao na kumkuta mama yake akiwa na karatasi kwenye mikono yake. Shika, ya kwako hii. Mwantumu alichukua na kuanza kusoma. Hakushtuka baada ya kusoma kile kilichokuwa kimeandikwa, maana alikitegemea. Ni talaka iliyoletwa na Halid muda mfupi uliopita. Kwani kimetokea nini? Maana mume wako kafika hapa na hakutaka kutuambia sababu ya kukuacha. Mpaka sasa hivi mimi mwenyewe sijui, au amechoka kuona unamkojolea kitandani. Nahisi pia hivyo. Mwantumu hakuwa na raha kabisa, alikuwa tayari ameshayazoea maisha ya ndoa, lakini ndio hivyo, Halid aliamua kufanya maamuzi pasipo kumwambia sababu ni ipi na kipi alichoambiwa na Lucas. Wiki moja ilikatika Mwantumu akiwa nyumbani na Hawa alizipata habari kwamba Mwantumu kaachika. Alianza kusambaza taarifa kama ilivyokuwa kawaida yake mpaka zilimfikia Ahmed aliyewahi kutaka kumwoa Mwantumu. Alicheka kama kichaa mpaka mtu alikuwa pembeni yake alimshangaa. Wamekuroga au? Ni rogo na nani? Mimi nipo timamu kabisa, ila anacheka baada ya kuambiwa ujumbe hapana kwamba Mwantumu kaachika. Mwantumu yupi? Yule binti kikojozi wa mtaa wa pili. Unafikiri kuna mwanaume angemvumilia mwanamke ambaye ni kikojozi? Du, sidhani kwa kweli kama yuko wa hivyo. Mi pia siwezi kuwa mwanamke wa hivyo. Ndio hivyo, nilitaka kujichanganya kumuoa. Sasa hivi sijui ingekuwaje. Upande wa Jacqueline alimponza Nasri na kusababisha mpaka kushushwa cheo. Utendaji wa kazi wa Nasri ulishuka na kutoka muda mwingine kwa ajili ya kutumia tu na Jacqueline. Mbaya zaidi, mambo yalizidi kubadilika baada ya Jacqueline kupata mwanaume mwingine. Dharau na kejeli ziliongezeka na Nasri alijiona choo mbele ya Jacqueline. Siku hiyo kwa macho yake alishuhudia Jacqueline akiwa na mwanaume mwingine na Jacqueline hakutaka kumwogopa baada ya kumuona. Jacqueline, umeamua kunisaliti? Bebi huyu nani? Simjui. Leo unijui mimi? Kijana, kuwa na adabu na wanawake za watu.
Bebi, tuondoke hapa, naona tayari pameshakuwa na nuksi. Walishikana mikono na kuondoka huku Nasri akiwatazama tu. Kitumbua tayari kilikuwa kimeshaingia mchanga kwa Nasri. Aliamua kuachana na Jacqueline mazima, ila bahati kwake aliangukia kwa Mwantumu. Alijikuta akimpenda ghafla Mwantumu baada ya kumuona zaidi ya mara kadhaa. Mwantumu akiwa juu lolote tena akiwa kaachika baada ya ndoa kuvunjwa na Halid, alishangaa kuona Nasri akihitaji kuwa naye, lakini Mwantumu aligoma. Kwa mara nyingine tena Nasri alienda kwenye mtaa anaoishi Mwantumu kwa ajili ya kuongea na Hawa. Alimuona. We kaka. Nasri alisimama na Hawa alimsogelea. Huwa nakuona unajisogeza kwa Mwantumu, unamtaka? Nasri alimtazama Hawa kwanza kabla ya kumjibu. Alitaka kumficha ila aliona haitasaidia kitu. Siwezi kuficha, kiukweli silali kwa ajili yake. Bora uache kumfuatilia tu. Kwa nini? Yule binti ni kikojozi, ameachika muda si mrefu kutokana na kikojozi wake. Zilikuwa ni taarifa mpya kwa Nasri. Nguvu ziliisha baada ya kusikia Mwantumu ni kikojozi. Nimekupa tu habari, kama utaweza kuishi na kikojozi sawa, we mfuatilie tu. Hawa aligeuka na kuondoka. Pale pale Nasri alitabasamu. Hapa hawezi kuchomoa, subiri nimfate. Alichowaza alikijua mwenyewe Nasri. Alielekea kwao na Mwantumu na kumkuta. Hivi mbona unakuwa kichaa, yani kichwa ngumu Nasri? Acha kelele Mwantumu, sio kila ninapokuja nakuja kwa lengo la kukutaka. Na ishu ya maana hapa. Kwenda hakuna kitu cha maana wala nini. Sitaki mambo ya ndoa mimi sasa hivi. Aya, kataa. Ila kama utanisikiliza basi utanishukuru mpaka unaingia kaburini. Kidogo Mwantumu alianza kuhisi huenda ana kitu cha maana Nasri cha kumwambia. Aya, ongea na kusikiliza. Nimezipata taarifa za tatizo lako. Tatizo lipi? La kukojoa kitandani. Mwantumu alikaa kimya, maana hakutegemea kama Nasri angejua. Kwa hiyo umeamua kuja kunicheka hapa sio? Umewaza tofauti Mwantumu. Dawa naijua na hata mimi nilikuwa na tatizo hilo. Uongo tu, nataka kuniingiza kwenye mtego wako. Nachosema ni kweli tupu. Yaani lazima upone na kama usipopona basi sitotokea tena mbele yako. Mwantumu aliamua kuwa mpole baada ya Nasri kumhakikishia. Nasri alimpatia dawa Mwantumu na siku ya kwanza kweli Mwantumu hakukojoa. Siku ya pili nayo ilikuwa ni vile vile. Usiku ulipita alikunywa dawa ya kutosha. Hakulimwaga kitandani zaidi ya usiku kuamka na kwenda kujisaidia. Ilikuwa kama ndoto kwa Mwantumu, sio yeye tu, hata wazazi wake pia hawakuamini kama binti yao kapona. Kwa furaha Mwantumu alimfuata Nasri. Kumbe kweli nimepona Nasri, asante sana, Mungu atakulipa. Mimi malipo ninayotaka ni kukuoa tu, sitaki kingine. Kumbe ndio maana uliamua kunisaidia? Ndiyo, kubali tu nikuoe Mwantumu. Subiri nitafikiria. Nasri alikata simu. Mbona kaamua kukata au kisa nimemwambia nitafikiria? Mwantumu mwenyewe alijikuta akianza kumwaza Nasri. Piga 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 za simu za Mwantumu zilianza kuwa nyingi. Alikuwa anamtafuta Nasri. Kitendo cha kuacha kukojoa kitandani kilimfanya azame mazima kwa Nasri na alikubali kuolewa naye. Upande wa Halid, baada ya muda kupita, alijikuta akimkumbuka mwenyewe Mwantumu. Asma alifika na kumkuta kaka yake akiwa kwenye mawazo. Kaka, mbona upo sawa? Niache tu, sijui nilitoa wapi hasira za kuachana na Mwantumu. Hata hivyo yule ni kikojozi, hafai kuwa mke wako, na ulituambia mwenyewe kuwa yani kapata mchepuko na mchepuko wake alikuwa anajua kwamba Mwantumu ni kikojozi. Tuachane na hayo. Fatuma kaenda wapi? Sijui alipoenda. Niko hapa jamani. Sauti ya Fatuma ilisikika akifungua mlango. Hakuja peke yake kwenye nyumba ya Halid, alikuja na binti mwingine, na Halid alipomwona alikunja sura yake. Kwa nini umekuja na huyo mwanamke nyumbani kwangu? Lakini kaka, Asha bado anakupenda, mtoe nje haraka kabla sijamtimua wewe pamoja na yeye kwenye nyumba yangu. Haya, Asha naomba tu tuondoke. Asha alibeba mkoba wake na kuondoka baada ya Halid kumtimua. Alibaki Halid pamoja na dada zake. Mkitaka kunikera mje mlete tena hapa nyumbani. Siwezi kurudiana na mwanamke aliyenisaliti na kutembea na rafiki yangu. Baada ya kuongea hivyo alinyanyuka na kuondoka. Dada, na wewe umekosea, hutakiwa kumleta hapa Asha. Ona sasa kaka amechukia. Alilazimisha mwenyewe, ila sitamleta tena. Upweke ulimchosha Halid kwa kuwa mbali na Mwantumu. Aliamua kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kuonana naye, lakini alipigwa na butwaa baada ya kukuta kuna maandalizi ya ndoa ya Mwantumu. Karibu kila mtu alikuwa akimshangaa Halid.
Hasa kwa waliokuwa wakimjua. Halidi alimpigia magoti Mwantumu tena mbele za watu. Pesa haikuwa na nguvu muda huo baada ya Mwantumu kuwa kwenye hatua ya mwisho kwa ajili ya kuolewa. Binti yangu njoo huku. Baba Mwantumu alimshika mkono binti yake na kuondoka naye. Halidi alibaki akiwa kapiga magoti huku watu wanamtazama. Na pesa zake zote zile anampigia magoti ambaye ni binti kikojozi. Kumbe huko mbali na taarifa za chini chini, nasikia Mwantumu kapona, alimwagi tena na aliyemsaidia ni mwanaume anayefunga naye ndoa. Kweli niko nyuma na taarifa. Habari ndio hiyo. Ni mabinti waliokuwa pale walikuwa wanaongea wao kwa wao. Upande wa Mwantumu na baba yake walishafikishana pembeni. Unaonaje binti yangu ukibadilisha maamuzi yako? Kivipi baba? Yaani ukubali kurudiana na mwanaume wako wa kwanza. Kwa nini? Ni wazo tu nimetoa. Hapana, siko tayari. Nitaolewa na Nasri. Huyu ndio yupo moyoni mwangu kwa sasa hivi. Sijali kama Halid ana pesa kumshinda Nasri, ila nimechagua kuolewa naye. Au kisa alikupa dawa mpaka ukapona? Hilo nalo limechangia. Mwantumu alishikilia msimamo wake na baba Mwantumu alichokuwa anakitamani ni pesa za Halid na sio kingine. Mzee alipenda pesa sana, ndiyo maana alikuwa tayari kuivunja ndoa ya Mwantumu pamoja na Nasri. Ndoa ilipita na Mwantumu sasa alikuwa jiko halali la Nasri, huku Halid akijutia maamuzi ya kipuuzi aliyoyafanya ya kumwacha Mwantumu. Hii ni kutokana na maneno ya Lucas. Majuto pia ya kuishia kwa Halid peke yake yalimfikia mpaka Jacqueline, binti mwenye tamaa na mpenda pesa. Mwanaume alikuwa naye aliachana naye, na kama kawaida yake alitaka kurudiana na Nasri ili ashikilie tena kwa muda kabla hajapata mwanaume mwingine mwenye nazo. Temu hii mambo yalikuwa tofauti. Alimkuta Nasri akiwa tayari ameshaoa na kumweka ndani mwanamke. Aligonga mwamba Jacqueline kumpata Nasri na mtu wa kwanza kumcheka na kumponda kuwa kapoteza bahati ya kuwa na mwanaume sahihi kwenye maisha yake alikuwa ni Zura, shoga yake wa karibu. Kwa upande wa Mwantumu na Nasri walikuwa wamelala kwenye chumba kilichoandaliwa na kutawaliwa na giza. Mwantumu alishtuka kutoka usingizini na kumwamsha Nasri. Amka mume wangu. Nasri aliamka. Nimelimwaga tena Nasri. Nini? Umekojoa kitandani? Nasri alikurupuka na kutaka kukagua aone kama ni kweli. Hapana bana, nilikuwa nakutania tu mume wangu. Mi sio mke kikojozi sasa hivi. Aya bana. Lakini Nasri, nataka. Nasri alijiongeza, mtoto alikuwa kautaka. Kwa hiyo Nasri aliamua kuingia mzigoni kwa ajili ya kufurahia ndoa yao. Naamini kuna kitu umejifunza hapa. Wanasema mambo mazuri hayataki haraka, na kila unachokiona kizuri na cha thamani ujue kimegharamiwa na kutengenezwa. Watu wengi tunapenda vitu vile vya msereleko, umkute mtu amekamilika na kila kitu unachokitaka. Labda tu uchukue udongo uchanganye na maji uanze kumuumba mwenyewe huyo ambaye unataka awe amekamilika na vitu vyote unavyovitaka. Tumejifunza kitu kwa Nasri, naamini pia tumejifunza kwa Halid, ila pia tumejifunza kwa Jacqueline. Kubwa zaidi ya yote tumejifunza kwa Hawa pamoja na Lucy, marafiki zake na Mwantumu. Mimi sina mengi, kumbuka tu naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Bye.